Habari za wakati huu wapenzi wa Shutikali TV, nikuletea habari kubwa ya michezo iliyo trend katika mitandao ya kijamii hii leo. Ni mimi mtangazaji wako Mustafa Ndee. Katika mitandao ya kijamii hii leo kulisambaa taarifa zinaonyesha kwamba jengo la klabu ya Yanga Sports Club yenye makazi yake Jangwani jijini Dar es Salaam lipo mnadani kuuzwa chini ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kupitia kwa Kamishna wa Ardhi. Katibu Mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa akitolea ufafanuzi taarifa hizo ameeleza haya yafuatayo.
Tumepokea hayo madai ya kuonesha kwamba klabu ya Yanga na deni kubwa la ardhi ambalo lilikuwa limeelekezwa kwenye baadhi ya media, social medias na pengine kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo niseme nikiri kabisa ni kweli tuna tatizo ambalo lilijitokeza toka mwaka 96 97 kutokana na matatizo yetu, changamoto nyingi ambazo zimekumba klabu hii, kulikuwa ulipaji wake ulikuwa unasuasua hadi mwaka huu ambao tuko hivi sasa. Na baada ya kuingia tu tukakuta hili tatizo na tukaanza kulifanyia utaratibu wa kuweza kulipa, na ikiwa pamoja na kupunguza riba ambayo imewekwa katika deni hili. Na tumeshaandika barua wizarani kupata kibali cha kupunguza au kupunguza kuondoa interest ili tuweze kulipa, lakini bado kumeonekana mawakala hawa ambao walipewa jukumu la kukusanya mapato ya serikali wanadai kwa sababu nao wana asilimia 10 ya kukusanya. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba baada ya jitihada kubwa za uongozi kupitia mwenyekiti na kamati ya utendaji, tumekuwa tukiweka utaratibu wa kulipa madeni yale sugu kama haya, na tumekaa tukatengeneza taratibu kwa mujibu wa sheria. Kuna kitu kinaitwa deed of settlement, ni makubaliano ya namna ya kulipa deni. Kwa hiyo liko kisheria na mwanasheria wetu ametutengenezea hii, na tumekubali kabisa kwa nia moja kulipa deni la serikali, na katika makubaliano yetu tumekubali kwamba kuanzia msimu huu wa ligi katika mapato yetu ya asilimia tunayoipata kwenye mechi za ligi zote wakati asilimia 25 ili kufidia deni hili. Na hizi fedha tumeridhia kabisa sisi wenyewe kwamba zikatwe moja kwa moja na bodi ya ligi, na ikifika kila mwisho wa mwezi wapeleke wizarani, na sisi pale ambapo tuna pengine za ziada tunaweza tukalipa. Lakini jitihada hizi zimeshafanyika na tulikuwa tunasubiri tu kipindi cha msimu kianze ili tuweze kulipa. Sasa tunashangaa tunaona hawa maagent au mawakala wanakwenda katika vyombo vya habari na kuweza kutangaza. Ni haki yao kweli na ni wajibu na wamepewa jukumu la serikali, lakini pia na sisi tunaunga mkono serikali katika kulipa masuala ya kodi kama haya, na tunaelewa kabisa kwamba hapa tulipo ni eneo ni la Yanga na eneo ni kubwa, na tunahitaji pia na hata sisi ile eneo ambalo tunalo tunalipia kwa fedha nyingi tulitumie vile ambavyo vinatakiwa kutumika. Lakini pia nisikitishwe ni kwamba wakati tunataka kuendeleza hapa kwa ajili ya kutumia ili paweze kujiingiza, mara nyingi tumekuwa tukikosa vibali vya kuweza kuendeleza, na matokeo yake tumekuwa tukikwama, na gharama ya kulipa hapa kusema kweli ni kubwa sana kwa mwaka. Na niseme wazi kabisa kwamba kodi ya ardhi katika eneo letu sisi hapa ni milioni 56,605,500 ndio ada ya mwaka. Kwa maana hiyo kama hujalipa mwaka mmoja, mwaka wa pili ukiingia na maana unalipa milioni 152. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa kama ambapo hapazalishi. Sasa kwa kiasi ambacho tumedaiwa sisi hiki kusema kweli ni kikubwa sana, na utaratibu ambao tumeweka naamini utasaidia kwa faida ya klabu na kwa faida ya pia serikali kwamba tunalipa kodi ya kiwanja kama ambavyo tumetakiwa tulipe, na taratibu nyingine zikaendelea na maisha yakawa yanakwenda. Na niseme tu kwamba bahati nzuri au niseme kwamba Yanga ni taasisi ya wananchi ambayo sio ya kutengeneza faida, ni taasisi ambayo ya kufanya jumuiya ikae pamoja, kukaa kama familia moja, kama ndugu, kushirikiana mambo mengine. Hatupo hapa sisi katika kutengeneza faida kubwa au kutengeneza faida au kuzalisha faida kubwa kwa sababu ya kufanya masuala mengine ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo hiki ni chombo ni cha umma na cha wananchi, na ni chombo ambacho kusema kweli kinatakiwa kiangaliwe na kipewe support kubwa na baadhi ya taasisi. Na sisi pia tuseme kwamba Kama uongozi tumechukua jitihada kubwa, ikiwa pamoja na kufuata maelekezo ambayo tulikuwa tumepata wizarani, kwa sababu tuliandika barua kwenda wizarani kutaka kuomba kuna kueleza namna ya kulipa ile deni, na wizara ikatupa maelekezo twende kwa mwenyekiti wa baraza la ardhi na nyumba, ambapo tarehe 3 mwezi wa 8 tumemwandikia barua tukimuomba pia namna ya kuongezewa muda wa kulipa pamoja na namna ya ulipaji wa deni. Kwa hiyo bado tunasikitishwa na kuona kwamba bado linakuwa linawekewa kipaumbele. Sasa sijui kwa sababu gani, au kwa sababu tuna mechi ya watani wa jadi, basi pengine inatumika hivyo kwa ajili ya kutaka kuleta disharmony kwa wanachama wetu na wapenzi wetu. Lakini niseme tu kwamba sisi kama klabu, kwa niaba ya viongozi na wanachama wote, inaungana na serikali katika kukusanya mapato, na ndio maana imeridhia deni lote hili liweze kukatwa moja kwa moja kutoka kwenye mapato yetu ya ligi kwa msimu huu ambao unaanza, na pale ambapo hali ya klabu itaweza kuwa nzuri, pengine tutapata hela kutoka kwa mfadhili au wadhamini wetu, basi tutaangalia namna ya kupunguza ile deni ili tuhakikishe katika kipindi kifupi au kisitozidi hata mwaka mmoja tuweze kulimaliza deni lote ile ambalo lipo, ili klabu iwe katika amani na wananchi waweze kuendelea na furaha zao za siku zote. Kwa hiyo hiyo tumejaribu kuizungumza na kuelezea vile ambavyo tunaona kwamba jitihada zishafanyika na uongozi na kuangalia vile ambavyo namna gani tunaweza kulitatua hili tatizo. Kusema kweli, mimi nakiri wazi kabisa kwamba sisi kama Yanga tulikuwa na uzembe wa kutokulipa kwa sababu ilianza kidogo kidogo mpaka ikafikia hatua hii, na hakuna namna, na lazima tulipe na tutalipa, lakini kwa utaratibu ambao tunaweza kulipa, kwa sababu hatuwezi kujikomiti kitu ambacho tukalipa kwa mara moja, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sisi tumeona tuweke utaratibu ambao kwa kushirikiana na wenzetu wa wizara pamoja na huyu Msolopa ambaye ndo wakala wa serikali pamoja na bodi ya ligi, tutasaidiana kuweza kukata mapato yetu moja kwa moja ili tuweze kulipa hili deni katika kipindi ambacho kitakachokuwa kifupi kadri ya uwezekano. Kwa hiyo hiyo ndio hasa taarifa ambayo tumetaka kuileta hapa kuweza kuikanusha ama kuweza kuitolea ufafanuzi ili wananchi na wapenzi waelewe kitu gani kinaendelea, kwa sababu kila mtu anakuwa anasema la kwake. Na niseme wazi kabisa kwamba hii kauli inatoka kwenye klabu, na klabu imeridhia kulipa kwa utaratibu ambao utakuwa ni nafuu kwa wizara na kwa serikali na pia nafuu kwa klabu, kwa sababu kiukweli kabisa kulipa hela zote kwa mara moja Yanga haituna uwezo huo, isipokuwa niseme tu kwamba kwa mchakato huu ambao tumeubuni na kwa ushirikiano huu, ili deni litaisha katika muda ambao utakuwa ni mfupi zaidi.